Moto mdogo unaendelea kuwaka karibu na Modi'in katikati mwa Israel. Haya ni matokeo ya kombora lililorushwa na waasi wa Kihouthi nchini Yemen wenye uhusiano na Iran umbali wa kilomita 2000.
على العدو الإسرائيلي أن
Adui Israel lazima atarajie mashambulizi zaidi wakati tukielekea katika maadhimisho ya kwanza ya operesheni ya Oktoba 7. Haya ni pamoja na kuendeleza operesheni za kuwaunga mkono watu wa Palestina wanaokandamizwa.
Sari alikuwa akizungumzia mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 yaliyofanywa na Hamas, kundi ambalo liliwaua watu 1200 nchini Israel na kuwateka wengine zaidi ya 250. Maelfu ya Wapalestina wameuawa katika majibu ya mashambulizi ya Israel huko Gaza. Israel imeripoti hakuna vifo au majeruhi kwa shambulizi la kombora la mwishoni mwa wiki, lakini Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kulipiza kisasi wakati alipokuwa akizungumza na baraza lake la mawaziri.
אנחנו במערכה רב-זירתית מול ציר הרשע של איראן.
Tuko katika kampeni kila upande dhidi ya mhimili wa uovu Iran. Ni vyema wafahamu kwamba hivi sasa watalipa kwa gharama kubwa kwa kila jaribio la kutuumiza sisi. Hamas tayari inajifunza kupitia hatua zetu za uhakika, ambapo tutawamaliza kabisa na kuwaachilia mateka wetu wote.
Licha ya ahadi ya kuwaleta nyumbani mateka, raia wengi wa Israel wanasema Netanyahu hafanyi vya kutosha.
He doesn't care that they'll die.
Hajali kama watakufa, hajali kuhusu kitu chochote. Anajali yeye kuendelea kutawala, na hata huko kutawala hafanyi vizuri. Hashughulikii chochote nchini Israel. Israel iko kwenye machafuko.
Maandamano dhidi ya serikali ya Netanyahu si jambo jipya nchini Israel, lakini maandamano haya ya umma yalianza tena katika wiki za karibuni baada ya jeshi kupata miili ya mateka 6 kutoka Gaza. Kundi la Hamas ambalo Israel na Marekani wamelitaja ni la kigaidi, wanaendelea kulaumiana kila mmoja na Israel na Hamas kwa kushindwa kupatikana kwa sitisho la mapigano ambalo lingejumuisha kuachiliwa kwa mateka waliobaki. Khadija Riami, VOA, Washington.